Kwa majina naitwa Victoria Alphonse Bushiri, ni mkazi wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua. Nilipata ajali 2022, ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 26. Nilipata ajali majira ya usiku. Baada ya hapo ajali hiyo ilinipelekea mpaka kupata ulemavu. Namshukuru mkuu wa mkoa wa sasa hivi ambaye alikuwa kipindi hicho wilaya ya Kaliua, alikuwa ndo mkuu wa wilaya, aliokoa sana maisha yangu. Nakumbuka usiku huo yeye ndo alitoa agizo mpaka mimi kuokolewa maisha, kwa sababu nilikuwa navuja damu sana. Gari linipitia mguu ukawa umekatwa, yeye ndo alitoa maagizo ili uweze kukatwa ili niweze kuokolewa maisha yangu. Bila kujali chochote, yeye alijali tu uhai wangu. Kwa namshukuru sana. Ni kiongozi shupavu ambaye anafanya kazi usiku na mchana. Ni mtu mwema anayejali wananchi. Sikutegemea kuwa nitaweza kukutana naye tena, kwa sababu wakati mimi bado nashughulikiwa mguu, alihamishwa akatoka katika wilaya yetu. Lakini namshukuru Mama Samia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kumleta tena katika mkoa wetu wa Tabora. Ni kiongozi mwema anayejali watu, anayejali mahitaji ya wananchi, na anapenda kuwaasa wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu. Ikiwa kiongozi amekusaidia, ikiwa umesaidiwa katika mahitaji yako, kumbuka kutoa shukrani zako ili kumpa moyo aendelee kuwasaidia na wengine. Namshukuru sana Mr. Paul Chacha kwa kuyaokoa maisha yangu usiku ule. Asingekuwa yeye mpaka leo nisingekuwepo hapa nilipo, yaani ningepoteza maisha kabisa. Namshukuru sana sana sana, Mwenyezi Mungu aendelee kumweka. Nakumbuka usiku ule nilikuwa sijielewi kabisa, lakini nilikuja kushtuka. Nazinduka na mkuta asubuhi, wananiambia amekesha, amekesha na mimi toka nilipopata ajali. Namshukuru sana sana sana, sina cha kumlipa, lakini hiki kidogo nilichomletea kinatosha. Nimemletea asali mbichi ambazo ni lita 5 5 mbili, hizi hapa. Ninachokumbuka ni kwamba nilikuwa nimebebwa na boda boda, wakati ule ilikuwa ni usiku. Wakati tunaelekea sasa mjini, tukakutana na gari. Ile gari ilituzimia taa, lakini nikamwambia boda wangu, kwa kuwa imezima taa, huyu hana malengo mazuri, aidha amelewa au atakuwa ni mipango, tuhame njia, tushuke huku chini. Ikabidi boda wangu akanisikiza, tukaacha barabara, tukashuka chini kabisa. Mwisho wa siku yule boda anawasha taa, haioni ile gari, maana mbele amezima taa yule dereva wa gari. Baada ya hapo nilikuja kuona gari imetukaribia, niliambulia kuona kioo cha gari tu. Sikurudia kutambua tena kilichoendelea, ni kwamba iliponipamia niliona tu kioo cha gari basi, sikuona tena kingine. Nikawa nimepoteza fahamu, kwa sababu nilikuwa nafanya shughuli za kiserikali ya sensa watu na makazi. Wakati ule nimepata ajali, nilipozinduka, cha kwanza nilimtamka mama. Niliuliza mama yuko wapi na watoto wangu wako wapi. Hicho ndio cha kwanza ninachokumbuka nilichouliza. Na baada ya hapo wakaniambia mama yako hayupo. Nikawauliza, jamani, au nimekufa? Kwa sababu nilikuwa sijafumbua vizuri. Wakasema mtu aliyekufa haongei. Lakini mpaka sasa hivi mama yako huyu hapa. Mama alipokuja namuona tu analia. Kwa ikawa hivyo. Baada ya hapo nafumbua macho, namuona mama, nikamuona mkuu wa wilaya ambaye ni Mr. Paul Chacha, kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa.
Huyu dada ilikuwa mwezi wa 8 mwaka 2022, kipindi kile cha uhesabuji wa sensa. Sasa hawa ni vijana ambao tulikuwa tumewachukua, walikuwa wanajitolea kutusaidia lile zoezi. Ilikuwa bahati mbaya sana siku hiyo, majira ya saa 3 hivi usiku, anatoka huko field, kulingana na jiografia kule alichelewa kwa sababu Usimba kule ni vijiji vya mbali sana pale Kaliua kwenda wilayani, kutoka huko kuja wilayani. Akiwa njiani na usafiri wake wa pikipiki, bahati mbaya sana walipata ajali mbaya ambayo ile gari iliwagonga yeye pamoja na dereva wake wa pikipiki. Bahati mbaya au nzuri, yule dereva wa pikipiki hakuumia sana, alipata mikwaruzo ya hapa na pale, lakini huyu dada yeye mguu wake wa kulia ulisagika wote kutoka kwenye unyayo mpaka juu ya goti, ulisagika kabisa. Sasa yule dereva wa hiyo gari hakusimama, alikimbia usiku huo. Maaskari kule Kaliua walipata taarifa, walimtafuta, lakini kiukweli hakuweza kuipata hiyo gari. Sasa kwa sababu ni vijijini sana na ni usiku giza, huyu dada alikuja kuokolewa, aliokotwa tu majira ya saa 6. Tangu majira ya saa 3 alipopata ajali, saa 6 ndo alikuja kuokolewa. Sasa mpaka kufikishwa wilayani kituo cha afya pale Mission ilikuwa majira ya saa 7 hivi saa 8. Kwa hiyo tuliambiwa, na mimi nikafika pale usiku ule, nikakuta kweli akiwa na hali mbaya sana. Sasa madaktari wakiongozwa na mganga mkuu wa wilaya kipindi hicho Dr. Lusubilo, siku hizi nimepata taarifa yupo Serengeti. Walishauri wakasema huyu ili kuokoa maisha yake huu mguu kabla hatujamsafirisha kwenda mkoani kwa maana hospitali ya rufaa, lazima huu mguu ukatwe. Sasa issue ikaja kwenye taratibu nafikiri za kidaktari, wakashindwa kukata ule mguu kwa sababu hakuna ndugu yake. Kwa sasa mimi kama mkuu wa wilaya na mimi nipo pale, na wao wakadeclare kwamba hakuna namna, lazima ukatwe, vinginevyo atapoteza maisha muda si mrefu. Mimi ikabidi nikasema bwana, nyie mkateni, kasaini kama ndugu, kama kufungwa nifungwe, lakini nikiwa nilikuwa na maana njema. Kwa madaktari wale wakati wakamkata ule mguu, wakashona hivyo kinani nani, baadaye ndio wakasafirishwa. Lakini katika kusafirishwa pia kulikuwa nafikiri na ubovu wa ambulance. Kwa hiyo ilibidi nichukue gari yangu binafsi ndio ikamsafirisha kuja hospitali huko. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hivyo. Kwa akalazwa. Baadaye nafikiri madaktari bingwa wakaja wakaukata tena ule mguu. Kwa alikatwa mara mbili kule Kaliua, na alipofika huku baada ya kulazwa alimkata tena. Akalazwa mpaka akapata nafuu, na mimi kipindi hicho ndo nikawa nimehamishwa. Sasa leo nimemkuta amekuja hapo ofisini kuniletea zawadi akisema nilimsaidia kuokoa maisha yake kwa sababu vinginevyo asingekuwa hai mpaka leo hii. Nashukuru, na nakumbuka kipindi kile akiwa wodini tulichokuwa tumekubaliana baada ya kufanya sum up ya matokeo ya sensa, nilimwomba mkuu wa mkoa kikweli yule dada kama Mungu atamsaidia akipona basi aajiriwe. Na nafikiri mkuu wa mkoa kwa kweli namshukuru huko aliko, alisimamia vizuri. Dada hakuwa na vyeti, wakampa ajira ya mkataba kule kule Kaliua, idara ya maendeleo ya jamii. Alafu akaruhusiwa kuendelea kusoma ili akimaliza alete vyeti basi wamuingize kwenye mfumo wa serikali. Kwa status yake ipo hivyo mpaka sasa hivi, ni mfanyakazi wetu kwa mkataba kule Kaliua, idara ya maendeleo ya jamii. Akimaliza shule kwa utaratibu ambao mkuu wa mkoa niliacha nimekuta ameweka, basi ataingizwa kwenye mfumo wa ajira ya serikali, idara hiyo hiyo ya maendeleo ya jamii.